Hongera kwa matokeo ya sare, pengine goli la mwisho dakika za mwisho kabisa limeweza kurudisha matumaini ya kubaki kwenye ligi kuu. Alama 16 sasa kwenye ligi. Inakupa picha gani kwenye harakati za kujikwamua kushuka daraja?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama moja tulipata kama ulivyotupongeza. Kwa kusema kweli JKT timu nzuri sana, tulikuja na mpango kazi kipindi cha kwanza, bahati mbaya wenzetu wakapata goli, sio second half tumebadilika kama game zetu zinavyokuwa, tumeweza kusasisha goli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa point moja tulipata.
Selebwenzi amekuwa mchezaji ambaye anaamua matokeo kwenye mechi nyingi sana. Licha ya kusajiliwa katika dirisha dogo, lakini kiwango chake kinazidi kuisaidia timu siku hadi siku. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho amekiongeza kwenye timu?
Sio Selebwenzi tu peke yake, ni kweli amefunga magoli 5 na ameassist mara moja katika mechi zake 6, lakini tuna mtu kama Kevin Yonda, tuna mtu kama Steven Dua wanatusaidia sana, kwa sababu timu yangu mimi mara nyingi nikiongea ilikuwa shida sehemu ya nyuma. Kwa hivyo utaona sasa hivi jinsi tunavyocheza, hata tumefunga goli la penalty, bahati mbaya kwenye mambo ya mpira, lakini nasema anafanya kazi kubwa sana, nasema anafanya kazi kubwa sana pamoja na wachezaji wengine wapya walioingia kwenye season hii ndogo.
Kocha, alama 16, bado mko nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi. Mnaona nafasi yenu ya kujikwamua kushuka daraja ipo?
Tuna malengo of course kwamba sisi tulikuwa na mechi 8 nyumbani, sasa zimebakia 5. Tunahitaji kupata pointi 24 nyumbani, ilikuwa tunataka kwenye mechi zetu 8. Lakini bahati mbaya tumepoteza juzi alama moja, tumepoteza juzi alama 2. Kwa hivyo naamini tuna mechi nyingine na Mungo, tuna mechi nyingine na Dodoma, tuna mechi nyingine na Coast za Tanga. Kwa hivyo tutapata pointi ambazo hii timu itasalia ligi kuu inshallah.
Ni ngumu na pressure kiasi gani kuwa katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi?
Kwa kusema kweli ni ngumu sana, lakini sasa sisi kama kocha lazima mkubali. Lazima mpambane ili muweze kutoa timu chini kuipeleka juu.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.